Usiku wa tuzo jana pale Masaki ukumbi wa The Superdome ni kama ulikuwa ni usiku wa majuto na kuteseka kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Hii unaweza ukaiweka wazi kwamba ni kama mashabiki wa Simba jana walikuwa wanasimangwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila tuzo inayotoka wao hawaonekani wapo upande gani, na ukiangalia mpinzani wao au mtani wao anachukua tuzo kibao. Kwa mfano ukiangalia hapa mgawanyiko wa tuzo kwa klabu za ligi kuu kwa usiku wa jana wanaume ilikuwa imekaa hivi. Yanga kulikuwa na kocha bora ambaye alitoka Yanga, mchezaji bora ambaye alitoka Yanga, mfungaji bora ambaye alitoka Yanga, kiungo bora ambaye alitoka Yanga, beki bora ambaye alitoka Yanga, mfungaji bora CRDB na kipa bora CRDB Cup. Jumla Yanga walijizolea tuzo 7. Just imagine timu moja imechukua tuzo 7. Hapo hatujajumuisha zile tuzo za mchezaji aliyeingia kwenye kikosi bora cha msimu. Sasa ukija kwa Azam Football Club, wao Azam walijichukulia mchezaji bora CRDB ambaye ni Feisal Feitoto, lakini pia goli bora la NBC Premier League ambaye alikuwa ni Kipre Junior. Jumla walichukua tuzo 2. Lakini ukija kwa Coastal Union, Coastal Union walichukua tuzo ya kipa bora. Jumla walichukua tuzo 1. Wakati KMC wao walichukua mchezaji bora chipukizi. Kwa hiyo walichukua tuzo 1. Na huo ndio ulikuwa mgawanyiko. Sasa hebu jiulize ndugu yangu, wewe chama lako ni namba ngapi hapo kati ya list yote hiyo niliyoitaja? Chama lako limesimama wapi? Ninapokuambia kwamba jana ulikuwa ni usiku wa masimango na kuteseka kwa mashabiki wa Simba, namaanisha kwa staili hii. Ukiangalia kwenye stage yote hii, yani kwenye list yote hii, huoni popote ambapo Simba alichukua tuzo zaidi tu ya mchezaji wao mmoja kuingia kwenye kikosi bora cha wiki ambaye ni Zimbwe Junior. Sasa hebu angalia Yanga wenyewe wamechukua tuzo 7. Hii unaweza ukasema ulikuwa ni usiku wa Yanga jana, sio usiku tena wa tuzo za TFF, kwa kuangalia huu mgawanyiko jinsi ulivyokuwa umekaa. Sasa wewe ndugu yangu una timu, timu inasherekea kuuza tiketi, sold out tiketi zote, sijui utajaza uwanja. Sasa hebu jiulize kwamba hii timu yako wewe ndugu yangu, yeye inafanya kazi ya kuuza tiketi au ni kugombania trophies ambazo zipo kwenye msimu? Hebu jiulize kwenye hilo. Hebu jiulize wewe kama shabiki wa timu yako, iza iwe Simba, iwe Yanga, iwe Mtibwa, iwe whatever. Hebu jiulize kwamba timu yako ipo kwenye ligi kwa ajili ya kuuza tuzo, kuuza tiketi ili ujaze uwanja, ndio heshima ambayo wewe unaiweka, unaona ni heshima, au ipo kwa ajili ya kugombania trophies ambazo zipo mbele yako na tuzo ambazo unachukua kuonyesha ni jinsi gani ulikuwa imara. Sasa hayo majibu wewe utakayoyapata, hebu ubaki nayo wewe mwenyewe, ujiulize hapo. Sasa kwa namna hiyo, kocha bora katoka Yanga, beki bora katoka Yanga, kiungo bora katoka Yanga, mfungaji bora katoka Yanga, mfungaji bora CRDB Yanga katoka, kipa bora CRDB katoka Yanga, wachezaji 6 kwenye kikosi 6 kwenye kikosi bora cha mchezaji cha msimu, wachezaji 6 kwenye kikosi bora cha wachezaji bora walioingia kwenye kikosi cha msimu wapo Yanga. Sasa ndugu yangu, hebu wewe utajivunia nini sasa? Yaani utajivunia nini? Yaani wewe ambacho utatambia mtaani, wewe shabiki wa timu ambayo haipo hapo, utatambia nini mtaani kwamba mimi timu yangu imefanya nini? Imeuza tiketi nyingi, imeingiza watu wengi uwanjani. So sometimes hizi propaganda za nje ya uwanja sometimes zinakuwa zinatuteka mashabiki na wanachama kujisaulisha kwamba timu yetu haifanyi vizuri na uongozi haujakaa poa kwa hiki ambacho wanashadidia. Lakini kama kweli wote tunajua tunachokifanya ni nini na tunachogombania msimu mzima ni nini, mimi siamini kama mashabiki wa Simba wangefurahia hii kitu.
Kwamba eti viongozi wao wametoka na kusema eti sold out before 3 days. Kwenda kwenye tamasha lao. Sasa jamani, hivi haingii hata akilini, yani haingii akilini kwa mtu ambaye anajitambua na ni shabiki wa timu hiyo. Sasa kwa namna hiyo basi tunaweza tukaconclude kwamba Yanga kwenye tuzo na makombe ni sold out, wakati Simba kwenye tiketi ni sold out. Sasa yupi ana thamani zaidi hapo? Yupi ana thamani? Yaani kwamba mtu atakuja kuifuatilia klabu kwenye status yake, atakuta Yanga kwenye tuzo imechukua tuzo nyingi, kwenye makombe imechukua makombe mengi, afu wewe umeuza tiketi nyingi. Hivi ni nani ambaye hapo atakuwa na thamani hata kwenye ubora? Nani atakuwa na thamani? Majibu utakuwa nayo wewe mwenyewe. Mimi nimekuja tu hapa kama kukumbusha tu kwamba wewe kama shabiki na mwanachama una haki ya kuwahimiza viongozi wako wawekeze ndani ya uwanja tofauti na nje ya uwanja, kwa sababu kuwekeza nje ya uwanja hiyo haimati chochote, yaani hiyo haiwezi kuleta umuhimu wowote. Umewekeza nje ya uwanja, watakaouona huo ubora wako wa nje ya uwanja ni hao hao mashabiki zako na wewe mwenyewe, lakini hamna mtu kutoka nje ya nchi yako au kutoka nje ambaye atakuja kumfuatilia mchezaji wako eti kwa sababu eti uliuza tiketi nyingi nje ya uwanja, sijui uliingiza mashabiki wengi nje ya uwanja. Hicho kitu hakipo. So to be realistic, mi naamini hizi tuzo zimeenda sawa. Mimi kama mchambuzi wa mpira na akili kabisa kwamba hizi tuzo wamezigawa kwa usawa, hamna aliyependelewa. Japo wachambuzi wengine walikuwa wanaingia kwenye hii dimbwi la uzalendo sijui nini, wengi wakasema sijui tuzo ya MVP, Feisal asipochukua basi hii itakuwa ni hujuma. Hujuma gani ndugu yangu? Weka takwimu zako hapo mbele, tuambie amehujumiwa nini. Weka takwimu za Feisal, Feitoto, weka na takwimu za Aziz Ki. Unaona kabisa ni ardhi na mbingu, Ardhi na mbingu kwa alichokifanya Aziz Ki na alichokifanya Feisal. I'm not disrespecting, I'm not disrespecting Feisal, no. Ila Feisal amefanya vitu vingi vikubwa kwa uwezo wake kwenye timu yake alipoifikisha. Lakini Aziz Ki amefanya vitu vikubwa kwa uwezo wake kwenye timu yake na kwenye ligi kiujumla. So lazima uwe specific. Tusifikie hatua sisi wachambuzi tuanze kuchambua kishabiki. Sometimes ndo maana watu wanatuona sisi wachambuzi kama wachambuzi uchwala tu, kwa sababu asilimia kubwa wewe una base kwenye kuchambulia hisia zako ambazo unazo, uchambui uhalisia wa mpira ambavyo unataka. Sasa hichi ndo kitu ambacho kinatufanya tudharaulike wachambuzi na tuonekane kama wachambuzi tunanunuliwa, lakini kumbe hamna kitu kama hicho. So mimi nimeona niliweke hili wazi, nije kwenu kuambia kabisa kwamba mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama, Simba ni kubwa sana. Kwa hiki ambacho kimefanyika, kimetokea, mimi siamini kama kuna shabiki yoyote wa Simba anafurahia. Kwa hiyo inabidi ukae chini ufikirie ni jinsi gani ambavyo timu yako itafanya vizuri ndani ya uwanja na sio nje ya uwanja.